Haya, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haya, ndugu yetu mwingine amesema anaomba mukhtasari kuhusu masuala ya maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa inapofika mfungo 6. Je, jambo hili kilugha na kisheria linatambulika? Sawa, kaliuliza swali kielimu sana huyu bwana. Sawa bwana. Sasa hili swala hili la maulidi, sawa, bwana anauliza ni kilugha na kisheria linatambulika? Jibu jepesi sana tena sahali, ndiyo linatambulika, kwa sababu lugha ndiyo tafsiri ya sheria. Lugha ndiyo tafsiri ya sheria, yaani mtu hutumia lugha kutafsiri nini? Sheria. Kwa hiyo ni sawa hilo jambo ambalo utatumia lugha kulitafsiri, sawa, linakuwa ni jambo la kilugha, sawa, linalotafsiriwa kisheria. Jambo la kilugha linalotafsiriwa kisheria, kwa sababu lau sio lugha, pia we kuwafahamisha watu maulidi ni nini isingewezekana. Ndipo ninaposimamia hapo. Kwa hiyo inshallah tunyumbulishe hichi kitu alau basi katika sura ambayo ni sahali na ya haraka kueleweka. Sawa, maulidi, sawa, kinachokusudiwa kinapozungumzwa kwa Waislamu ni mazazi, lakini mazazi yenyewe wanayoyakusudia ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahabi wasallam. Hakuna mtu asiokuwa na maulidi, hayuko, kama ni kiumbe tu cha Mungu ambacho si katika jamaadati kinakuwa kina maulidi, kwa sababu ndio maana tukisoma vitabu vya sira utakuta habari ya mtu fulani, afu atakwambia wakana mauliduhu fi sanati kadha, manake huyu bwana mazazi yake yalifanyika katika mwaka fulani, ndipo alipozaliwa. Sawa. Lakini Waislamu wanaposema maulidi, haya ni maulidun khaswa, ni maulidi maalumu, wanamkusudia nani? Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi. Kwa hiyo wakisema maulidi Waislamu wanamaanisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile wanavyoyazungumza mazazi wanamaanisha natija iliyomo. Watu shida yao ni kwamba wana tatizo la uelewa, kisha wanadai hawana shida hiyo. Huyu mtu ambaye anaumwa kisha hataki kukubali kuwa anaumwa, ugonjwa utamuua tu. Kwa hiyo mtume wetu salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi alizaliwa. Kule kuzaliwa ikawa ndiyo chanzo, sawa, cha faida yote iliyopatikana duniani kutokea mazazi yake. Sawa. Kwa wanachoadhimisha watu ni faida iliyopatikana kutokana na kuzaliwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi. Faida iliyopatikana kutokana na mazazi yake, kile ndicho watu wanachotaadhimisha. Na nini ili jambo lilivyo kwetu? Ni kama vile mtu ambaye masikini hohe hahe, hajui choo, hajui chochote, yani ye yuko tu, sawa. Halafu ghafla kikatokea kitu sasa cha faida kubwa sana, akakipata kile kitu. Kuanzia hapo akawa kaneemeka kwenye kila idara: utajiri, maisha bora, afya nzuri, mavazi safi, fahari, utukufu, umaarufu, umashuhuri, kila kitu kimebadilika, na sasa amekuwa tofauti kabisa, sio yule tuliokuwa tukimjua zamani. Hivi hicho kitu kilichompata huyu jamaa mpaka akawa hivyo kinasahaulika? Au huyu mtu anaweza kuja kukwambia hakumbuki hii neema ilimjia lini, ilimpata akiwa wapi, na hii neema ilikuwa kuwaje mpaka ikafika kwake? Huyu mtu ataacha kweli kusimulia hizi habari na kuambia watu? Na dini yetu imetupa wasaa huo, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema ya Mola wako ni sawa kabisa kuisimulia. Fanya hivyo, isimulie neema ya Mola wako juu yako. Hivi katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa wanadamu kuna neema kubwa kuliko ni Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi? Hakuna.
Sisi dini tusingeijua lau sio Mtume sallallahu alaihi wasallam kuletwa. Sawa, tusingekuwa wastaarabu, tusingekuwa wema, na tusingekuwa ni watu tunamurua. Tusingekuwa watu hata waongofu, tusingekuwa hata watu wenye imani iliyokuwa nzuri juu ya Mungu wetu, mtume wetu, dini yetu na kila kitu chetu, lau si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu jamaa amekuja na kheri zote katika kuzaliwa kwake. Zile kheri zilizopatikana kutokana na yeye kuzaliwa, watu wanapotaadhimisha mazazi ya mtume wanakusudia hichi faida iliyopatikana na natija iliyopatikana katika kuzaliwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi. Sasa sijui mpaka watu wanalalamika kelele chungu mzima, kitu cha ajabu gani kimetokea hapa mpaka wasilione hili eh? Na kisha ukitaka kujua kwamba hakuna tatizo hapa, mimi sizungumzi leo katika sura ya kwamba sasa ninafanya darasa kabisa eh? Mimi nazungumza katika kuwatoa watu matongotongo kwamba ili jepesi sana, watu wanashindwaje kulielewa. Hivi nichukulie mfano, we ni tajiri bilionea, chukulia mfano tu, we ni tajiri sasa hivi bilionea, una magorofa una maviwanda una kila kitu cha fahari, una wanawake wazuri kweli kweli, kutokana na hali yako ya kimaisha umewapata, umewaoa Wahindi, Wazungu, Waarabu, Wasomali, Wahabeshi, masha Allah, Wahabeshi hongera yenu. Sasa lakini kumbe pesa zenyewe chanzo chake uliokota. Utajiri wote huo, kumbe chanzo chake ni pesa uliokota mahala, iwe ni pesa kwa aini yake waziwazi au hali sawa, ukawa bilionea kwa sababu ya tukio kama hilo. Sawa. Kweli kuna mtu atasahau siku ambayo yeye aliokota hilo fuko lilomfanya kuwa bilionea hivyo? Kuna mtu atasahau siku ambayo hali hiyo ilimpata ghafla na kujikuta trilionea? Hiyo siku mtu anasahau kweli huyo alohusika na kukumbanishwa na hiyo siku? Acheni mizaha. Acheni mizaha. Sawa. Sisi tulichopata kutokana na kuzaliwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi ni kikubwa mara trilioni, mara sentilioni, mara milioni nini sijui nini, haina hesabu, haina mwisho kuliko alichopata huyu mtu mwenye utajiri wa aina hii. Ikiwa ye huyu hawezi sahau siku hiyo, sisi tunasahauje siku aliozaliwa mtume wetu, ambaye alichokuja nacho faida yake ni kubwa kuliko ni alichopata yule bwana aliokota lile fuko pale au na kupatwa na hiyo hali eh? Hivi tunalinganishaje mambo sisi? Kwa hiyo kuiadhimisha ile siku na kuifanya ni siku ya kumbukumbu, kuna ubaya gani kutokana na faida na manufaa na maslahi yaliyopatikana kwayo? Hapana. Wanadamu wenda azimu wao tu. Kwa hiyo tunawaacha wale wasiojaliwa kuona katika upofu wao, sisi tunaona, tunafanya tunachoona ni sawa kutokana na uoni wetu. Kipofu na mwenye kuona ni tofauti zake. Hata Qur'ani si imesema hivyo mara nyingi tu. Naona eh? Kwa hiyo tusiwe vipofu, tuweni ni wenye kuona. Halafu kuna kitu kimoja nataka nizungumze kwa mifano ambayo mtu anaelewa, sawa? Nazungumza kwa mifano ambayo mtu anaelewa kirahisi tu, sahali sana yani, tena kwa wepesi. Maulidi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi yalikifanywa toka wakati huo, sawa, dunia nzima. Hakuna mtu yoyote alofanya fyoko kwamba o, nyinyi hamjui, sijui mnafanya nini nini, toka karne ya ngapi huko. Huu utaratibu wa kujikusanya, mkafanya mkafanya, mkalisha, mfanya nini, toka karne ya 4 huko, sawa. Lakini si kwamba hilo jambo lilikuwa halifanyiki kabla, kama ambavyo watu wanadanganya danganya kuambia watu, oh, sijui mtume na wasala walifanya wapi? Kwani maulidi ni nini? Maulidi ni kuadhimisha mazazi ya kuzaliwa mtume Kwa Waislamu dunia nzima wanajua maana yake ni kuadhimisha mazazi ya Mtume, yani faida iliyopatikana kutokana na kuzaliwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi. Ndio watu hujikusanya kumshukuru Mungu kwa faida na manufaa na maslahi yale yalokuja na ule uzazi. Sawa. Kwa hiyo hili jambo huwezi dai kwamba halijai kufanywa, uongo. Huwezi dai kuwa halijai kufanywa. Maswahaba wa Bwana Mtume waliyazungumza mazazi ya Mtume, sawa? Waliyazungumza vizuri tu. Na sasa utazungumzaje kitu sawa bila wahusika kuwepo wenye jambo lao? Kwa hiyo ina maana waliokuwa wakizungumza kuzaliwa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi sayyidi toka wakati wa Mtume mwenyewe walikuwa wakizungumza mbele yake Mtume au mbele ya maswahaba wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi. Sawa? Inshallah nita kwenda kutafuta kitabu nikurushieni muangalie swahaba alomwambia Bwana Mtume, mimi nataka nikusifu wewe, mimi nataka nikusifu. Mtume akamwambia yeye sema, na inshallah Mwenyezi Mungu asiupotoshe ulimi wako. Mtume hajakataa watu kumwadhimisha yeye wala kuadhimisha mazazi yake, ila alisema ulimi wao wanapofanya hivyo usipotoke. Madamu alimwombea swahaba wake hivyo, ina maana hilo ni jambo kila mtu kaombewa kwamba kama atafanya kazi ya kumsifu Mtume akiadhimisha mazazi yake Mtume, basi asiseme urongo, ulimi wake usipotoke akasema yasiyo. Na yale yasiyo Mtume mwenyewe kayasema kabisa kwamba wasifike watu walikofika manaswara kwa Nabii Isa alaihi salam. Sawa, huko wasifike, kule kuna ushirikina kwa sababu wamemnasibisha Isa na ungu au kuwa ni mtoto wa Mungu. Yasiyokuwa hayo Bwana Mtume amesema yule sahaba ayaseme. Tena akamwambia Mwenyezi Mungu asiupindishe ulimi wako ukapotoka, lakini sema sifa zangu. Na yule bwana alimsifu. Miongoni mwa sifa alizomsifu alimwambia, wa anta lamma ulidta, wewe Mtume Muhammad wakati ulipozaliwa. Nasimama hapo hapo wala sitaki kuendelea mbele. Alimwambia wewe Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaika sayyidi, anamwambia lamma ulita, ulipozaliwa. Huyu sahaba alikuwa akizungumzia nini hapo? Mpaka mtu aje akwambia maulidi mara hayakuthibiti, maulidi yenye hayakuthibiti. Huyu bwana alipomwambia Bwana Mtume, wewe Bwana Mtume ulipozaliwa wewe kulitokea kadha, kukawa hivi, kukawa hivi wakati ulipozaliwa. Yule bwana aliyazungumza mambo ambayo yanahususia ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi sayyidi wakati alipozaliwa, akayazungumza hayo mambo kwa kina sana, na Mtume mwenyewe yuko na maswahaba wapo. Huo sio mkusanyiko eh. Sasa inakuwaje mtu aseme watu kujikusanya kuadhimisha mazazi ya Mtume ni shiriki, sijui bida, sijui, wakati wa jamaa walikusanyika hapo na wakafanya na ikawa dini? Nafikiri kiasi hichi kinatosha. Lakini sasa ninachotaka mjue ni kwamba watu walikifanya maulidi ya Bwana Mtume miaka yote hiyo, hakukuwa na mtu duniani aliyotokea akasema nyinyi mnaharibu sana, hamfai. Haya ni mawili. Ima useme wakati huo dunia nzima ilikuwa haina mwanachuoni na watu walikuwa hawana elimu. Kwa hiyo umaanishe watu kwamba dunia nzima kuna wakati Uislamu ulikufa. Ukikubali kwamba Uislamu ulikuweko, basi hao Waislamu wenyewe ndio hao walikuwa wakikusanyika na kufanya maulidi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi sayyidi. Kwa hiyo maulidi ya Bwana Mtume alikuwa akifanywa dunia nzima, hakukutokea mtu wa kufanya fyoko mpaka juzi alipokuja uchokoraa Muhammad Abdul Wahhab, sawa, ndo anakuja kuambia watu hiyo shiriki kubwa hiyo ni, na wafuasi wake ndo hawa wanaozunguka mitaani wakicheza na akili za watu hivi. Unaona? Kwa hiyo kuweni makini sana na haya. Kwa sababu gani? Yeye mtume wetu sallallahu alaihi wasallama katika hadithi si moja, ni nyingi, ameapa hasa akasema dunia nzima kwa wakati mmoja Waislamu hawawezi wakawa wanafanya jambo halafu ikawa wamepotea kwa kufanya hilo jambo. Dunia nzima kwa wakati mmoja haiwezekani Waislamu wafanye jambo dunia nzima wanalikubali halafu wawe wamepotea kwenye hilo jambo. Mtume hilo kakataa. Hadithi hizo ziko nyingi. Ziko nyingi. Inshallah ngoja tutatafuta muda nikurushieni kwenye nani muangalie.
Maana yake nini? Maana yake kama kilikuwa kinafanyika kitu dunia nzima inakitambua kwa kheri na faida na maslahi na manufaa, basi ilikuwa ni ijmaa ya umma mzima, dunia nzima. Kwa hiyo hawa jamaa wakisema kitu hichi kimefaa kwa sababu wameona faida na maslahi na manufaa yake, dunia nzima ikakifanya, maana yake huko ni kukubalika kwa hicho kitu kwa Mwenyezi Mungu na kwa mitume na kwa dini yake, kwa sababu mtume aliapa akasema umma huu Mwenyezi Mungu hatouacha wote kwa wakati mmoja upotoke tena juu ya jambo moja. Angalia jinsi alivyokuwa hodari bwana kusema. Amesema haiwezekani ummati wake huu Mtume Muhammad kwa wakati mmoja dunia nzima wawe wanafanya kitu wote sawa, halafu iwe wote wamepotoka katika kufanya hicho kitu kuwa wamekosea. Akasema hilo jambo alimuomba Mwenyezi Mungu lisitokee katika umma wake, na akasema Mungu hilo alinipa. Sasa hawa wanaotuambia si kuwa tunafanya sisi maulidi kuwa ni shiriki, sisi tunafanya bidaa nini? Hawa ndio watu ambao Waislamu wote dunia nzima wamekubaliana hawa ni wahuni, wasisikilizwe na watu waendelee na mipango yao. Kwa hiyo itifaki ya umma imekuja kwa maana ya kuwapinga hawa watu na kuwarejesha kuwa ni maadui wa Mungu na hawafai kusikilizwa wala kufuatwa kwenye kitu chochote. Kwa hiyo bado inabaki vile vile umma wa Kiislamu umethibitisha na kujiridhisha kwamba hawa jamaa ndio maadui wa Mtume Muhammad, maadui wa Uislamu na ni maadui wa Mungu, wasifuatwe. Kwa hiyo kauli iliyokuwa sawa, hawa jamaa wasifuate, wasisikilizwe, wasifuatwe, wasisikilizwe wala wasionekane kitu, kwa sababu dunia nzima ilikuwa inafanya hili jambo ambalo wao waliafikiana. Sasa wamekuja wao watu wawili watatu wanadai hapana. Na Mtume alisema dunia kwa wakati mmoja Waislamu hawawezi kusimama juu ya jambo wakawa wanalifanya halafu wao wamekosea. Nani muhuni hapa? Wakati huo maulidi likifanywa dunia nzima, huyo anaokuja kuikataa ndo mtu wa ajabu. Sawa. Kwa hiyo tupa kule mitakataka mitupu hii. Naona eh?